Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa hii tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari hapana.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki, mimi sina Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini?
Ball ni ya nani?
Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Hmm? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Esther Wanjiru.
Esther Wanjiru. So, are you ready to see the documents, my people? Are you ready? Tuweze kuzifungua.
Acha nione.
Unajua mama, document zika hapa tatu. Title deed zika hapa tatu na sijajua zimewekwa aje. Ziko hapa tatu, sijajua zimewekwa aje. Yes.
Eh, ni title deed.
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. While you were speaking like this or talking like this, now the documents are in. Lakini Esther alishinda kusema documents ni za uongo, ni documents fake. Lakini pia mimi na appreciate tu dem kulingana, mwambie tu niko kwa kamera kidogo tu. Mimi na appreciate tu dem kulingana mambo ameweza kuongea, sababu amesema hajataka kuleta hizo documents kwa sababu angefuatwa. Akatumia connection ya kupea mtu mwingine ndo zifike hapa. Mama, unaona hiyo ni akili.
Eh, ni akili.
So umesema mwenye anakuja ndio ako na documents.
Eh.
Wacha azilete tuone itakuwa aje. Wacha tu azilete. But director, ukipan camera tunasemanga mambo ya security purposes, we need them. Huyu mtu mwenye analeta hizo documents usijaribu kumumulika kamera. Kama utamumulika, mumulike nusu, usidisplay uso yake. Face ndo hatutaki aonekane. But kama ataonekana nusu, better utukate sisi wote aonekane nusu. Kwa mtu wenyewe aenda akatwe katwe hapa sababu ameleta documents. Sasa acha tukusalimie kidogo hata kama hutaki kuonekana. Ungepita hivi ndo kamera isikumulike. Ungepita hivi. Tutaongea naye baadaye. Okay, sasa huyu mtu umeleta ni nani kwako? Huyu mtu ameleta.
Huyu mtu mwenye ameleta hizi document nilimuita venye niliona Esther amenifuata. Ni a friend, ni my friend pia, nikampatia nikamwambia aende kama Esther hakuwa anamuona, akakimbia nazo sasa.
Okay, ma'am, before tufungue hizi vitu tujue ni ukweli.
Eh.
Niko tu na maswali ningependa kuuliza huyo msichana. Siko msichana. Documents ziko hapa. Ni title deed ngapi ziko hapa ndani?
Tatu.
Title deed tatu. Nataka tu nijue, utuambie tu ukweli. Ni nini kimekufanya sana ukuwe na hii roho ya utu hivi? Ma'am, ama nimeuliza vibaya?
Eh, ni hivyo.
Ni nini kimekufanya sana?
Ile kitu imenifanya sana ni venye nimeona Esther amekuwa akiwastia John time na life yake pia, si ati anampenda. Unaona, nikaona anatumia mtoto wa wenyewe vibaya, kumkula, na yeye ni double dealer pia, unaona.
Vibaya.
Saa mi nikaona venye siwezi taka mtoto wangu atumiwe vibaya, pia sitaki kuona nani
John atumike vibaya.
Atumike vibaya na maybe mama yake ajui. Sasa nikaona ile njia mzuri better nichukue hizo document. Sasa nimekuwa
Mama, zishike na usisifungue.
Sasa hiyo kitu ndio ilifanya kwanza nikutafute pia na wewe ndio ukafanya kunitafutia Mama John. Sasa ndio tukabidi Mama John document juu pesa inatoka wapi? Kwa mtoto wake.
So wewe umezifanya kufeel ile uchungu
Ile uchungu ya mwana.
Na bado unataka John. Mimi nataka ujiongeleshe cause ulisema unapeana hizi documents sababu unataka kusaidia John na unatamani sana kuingia kwa maisha ya John.
Mimi Kabisa.
Hivyo ndio ulisema. Ni ukweli?
Ni ukweli.
So, nataka uambie mama tu ukweli wako. Mama, before tuzifungue. Wacha watu watulie wenye wanasema fungua fungua tuconfirm. Wacha huyu msichana ajiongeleshe. It's a good time. Usiogope mama. Mwambie tu ukweli mama. Kama umependezwa na John, usizunguke, hit to the point. Nataka tuongee na mama before tuzifungue. Ambia mama tu venye unataka. Na mama pia umwambie tu kenye unafeel.
Mama John.
Tuzifungue tujue kama ni za ukweli.
Mama John.
Yes.
Mimi venye tu nilikuahidi, nikakuahidi nitakuletea document. Hizi document ni za mtoto Hizi ni Esther alikuwa ameficha, sasa nikaficha.
Ndio hizi. Mungu ni mwema.
Sasa mimi nikaona nikuletee juu pesa imetumika ni ya mtoto wako.
Wa mtoto wangu.
Sasa mimi nikaona nikuletee, lakini kwa kitu moja tu ningekuomba. Mi wacha nataka John sana sana, nilikuwa nataka John akuwe mpenzi wangu. Juu nimeona, unaona Esther amekuwa akimisuse John, anamtumia vibaya venye haifai, kumdouble deal na wanaume wengine, of which unaona ukiwa kama mzazi si vizuri mtoto wako akichitiwa. Na unajua kuna time itafika pia mimi nikuwe mzazi. Sasa venye siwezi taka mtoto wangu afanyiwe, ndio siwezi sifurahi John akifanya nini? Akifanyiwa. Sasa mimi nimekuahidi, nimekuletea document na ni original. Sasa ujue venye utanipanga, ujue mimi napenda John kabisa kabisa.
Sasa nimefurahi sana juu umeniletea hizi document. Nilikuwa naomba sana hii document ipatikane. Na ninaona hata John nikimwambia document zimepatikana, title deeds, atafurahi na tutaona kama atapona. Nimekushukuru sana. Nitakusave, nitasema Mungu akinijalia hautapata shida. Sasa tutagojea John atoke hosi. Akitoka hosi nitamwambia mambo yako na nimwambie nimeletewa hii na msichana. Sasa hivyo hapo ndio tutaongea na John tuone venye mambo yako itakaa. Juu siwezi sema ati wewe uwe bibi ya John na John hata hajakubali.
Ni kweli.
Sasa ukae tu hivyo. John akikuja tutajua venye tutakupanga. Hata John akikukataa nitakuahidi ati hata akikataa nitakununulia kaploti mahali ukae na ujue ulinifanyia vizuri. Lakini baada ya hiyo najua John atakupenda. Naona tukimpelekea hii John atapona. Juu unaona John amegojeka juu ya hizi title deed. Juu hizi title deed ni tatu. Sasa unafikiria ni pesa ngapi imelala hapa?
Pesa mingi sana mami.
Na ingine ametumiwa ya kujenga na nasikia ati amejenga plot mbili. Sasa naona pesa yote ya John imeishia hapa. Sasa nimeshukuru sana na nimeona wewe ni mtoto mzuri, umeniletea document na nimefurahia sana. Huyo Esther simtaki kwangu. Kwangu hata kuja. Unaona amezaa na baba John na tena ako na John. Wewe unaweza kubali hiyo mambo?
Hapana Esther.
Mimi nimefurahia. Hata John nikimwambia nimepata title deed, hata kama imeandikwa huyo msichana. Sasa hiyo ingine tutadeal na yeye na serikali. Atarudisha pesa ama aende ibadilishwe, tutajua venye tutafanya na John. Na nimeshukuru sana kwa sababu umenisaidia sana.
Sawa. Lakini
Nimezunguka sana, nimezunguka, nimezunguka, lakini huyo kijana anaitwa Kito, huyo ndiye amenisaidia. Amenisaidia kutafuta huyo mama, akanisaidia kutafuta huyo anti. Na sasa vile tulisaidiana na yeye, naona mambo yangu inaenda
Ikiwa mzuri.
ikiwa mzuri. Sasa nafurahia hii document. Nasema Mungu akubariki. Na John akikukubali, najua tutaishi na wewe vizuri juu umetusaidia sana.
Lakini kuna kitu moja mama naomba pia. Sasa kwa saa hizi unajua siwezi rudi kukaa kwa Esther. Juu unaona already saa hizi tushakosana na Esther, nishampatia hadi mtoto wake.
Hiyo usijali kwa hiyo, ninajua mahali nitakupeleka utoke huko kwa Esther.
Sasa saa hii.
Nataka utoke kwa Esther, niende nikuweke mahali hautasumbuliwa na Esther. Hata kusubua hata. Sitaki akusubue mpaka saa hii.
Sasa mam, unajua mimi penye utanipeleka lazima John akuwe karibu. Nataka nikuwe karibu na John pia.
Sikatai.
Mam, mimi si msichana mbaya. Unaona mimi nikikaa tu na John, hata wewe utafurahia. Juu saa hizi hujui kitu ya kwanza, John nitamwambia ukweli yote. Na unajua hata niamini akishapona, nitamwambia venye Esther amekuwa akimcheat, akimdouble deal. Ujue mimi ni mzuri, ujue tutaendelesha nataka yani unajua John sasa venye ako na hizo mali, mimi nitazishika.
Unajua hata si mimi nitaambia John. John akiona hizi na ajue ni wewe umeniletea, hata sema mambo ingine, atakukubali tu. Mi najua hivyo.
Uko na uhakika?
Mimi naombanga niko na uhakika.
Uko na uhakika?
Niko na uhakika.
Lakini mam, mi naona tu Kwanza unifiche nikaekae karibu na yeye, akitoka hospitali anipate huko, lakini usimwambie kwanza mimi namtaka. Wacha, unajua yeye venye tabia zangu.
Saa hii Saa hii tukitoka hapa tunaenda na wewe kwangu. Tunaenda na wewe kwangu juu staki Esther.
Sasa unaona siwezi rudi na huko juu ya usalama wangu, unihakikishie nitakuwa protected.
Na nikuulize, juu nilikwambia kabla utoe hizi title deed utoe vitu zako zote, umezitoa kwa hiyo nyumba?
Nishatoa.
Tukitoka hapa hakuna mahali utaenda hapo.
Hapana. Nishapack vitu zangu, sasa si nikubeba tu, ni gari tutaita twende.
Ni sawa, hiyo si baya, kwa sababu sitaki upate shida. Juu saa hii Esther akikupata mahali si ulisikia anasema ati kuna mtu anampelekanga huko Huko Tanzania.
Tanzania.
Najua huyo mtu ni mchawi kabisa, so sitaki urudi huko. Nataka tukitoka hapa tuende kwa nyumba, tuende tukae na wewe. Na juu hiyo mambo hiyo ya Baba John sijamwambia, hata wewe ukienda uende ukae hivyo. Sitaki Baba John ajue ni nini inaendelea. John, ile siku John atatoka hospitali tuone ni ako sawa sasa, hiyo mambo ndio tutatomboa.
Sawa sawa.
Na akikuja nitamwambia, unaona hizi title deed, huyu msichana anaitwa Eliza, yeye ndiye alikutolea huko kwa Esther. Hiyo najua mambo yote itakuwa sawa.
Sawa. Sawa, kama utaweka ulinzi wangu nimekubali basi. Ni sawa sawa.
Sasa hii title nafikiria kuitoa, nafikiria kuishungua, Nataka kushungulia.
Kanyakia. Wacha watu, wacha watu, wacha watu wa dini kidogo.
Nione.
Mama, hata wewe mafani sitoi saa hii. Wacha mwaniambie mimi nabo. Mama, okay, nazitoa tu. Huyu msichana sasa mmefikishana wapi naye?
Tumefikishana na huyu msichana juu nilikuwa nimemwambia atoe vitu kwa Esther. Juu Esther saa hii akikutana na huyu Atapita na yeye.
Kifo.
Sasa nilimwambia atoe vitu huko. Sasa nataka tukitoka hapa aende nimtumanie gari, hizo vitu zake zote aweke kwa gari, akuje kwangu.
Huyu.
Tukae na yeye. Naona John ni siku kama siku moja ama siku mbili atoke hosi.
Atoke
Na wacha nikwambie, nikiambia John nimepata title deed hiyo, atafurahia.
Yake, Atafurahia.
Hata kama imeandikwa jina ya ule, mi sina shida.
Na mambo kwa upande wa pesa. Kwa sababu pesa zenye, okay, mi nauliza tu. Mafans wanasema Kituo wachana na hiyo. Nauliza tu kwa wale wanataka kuuliza kama mimi. Juu najua kuna mwenye anataka kuuliza kama mimi. Kuna pesa zenye John alikuwa akitumia Esther.
Esther.
Tuliona message yenye alikuwa ametumiwa 300,000, kuna nyingine ilikuwa ya 250 na kuna sijui almost 1 point something million.
Sasa hiyo
Hizi pesa ama nizo ndo zilikuwa zinanunua title, hatujui nizo zilikuwa zinanunua plot, hatujui hizo ndo zilikuwa zinafanyaje hizo pesa.
Hizo pesa naona juu title tumepata, naona kama hizo pesa zilikuwa zinajenga. Na kwa sababu ameanza hiyo mjengo sasa, John akitoka aone title atajua venye atafuatilia hizo pesa zake.
Hizo pesa Zingine.
Juu hata mimi siwezi fuatilia.
Na hata anaweza Achana nayo.
Si sasa nimefuatilia yenye kitu ya maana ni
Kitu ya maana ni hapa. Kama hizi kama tuna confirm hizi zikuwe za ukweli, zikuwe original.
Ni original.
Ni hapa.
Ni original.
Ni majina gani alikuwa ameandika hapa?
Esther Wanjiru.
Esther Wanjiru. So are you ready to see the documents, my people? Are you ready? Tuweze kuzifungua.
Wacha nione.
Unajua mama, document zika hapa tatu. Title deed zika hapa tatu na sijajua zimewekwa aje. Ziko hapa tatu, sijajua zimewekwa aje. Yes.
Ni title deed.
Zimewekwa tatu, majina, title number ziko na namba hadi title number ndio hii hapa. This is the title 1. Approximate area imeandikwa, hatutasoma area. Registration map number imewekwa. This is to
Esther
certify that Esther nani?
Wanjiru.
Esther Wanjiru.
Na ndiye huyo.
This certificate 1 imetoka kwa Esther Wanjiru. This is ni inaitwaje? Inaitwaje? Title deed 1 from Esther Wanjiru imeandikwa hapa. Iko na signature yake. This first title deed iko na signature yake. Twende kwa ya pili.
Ya pili, ya pili. Hatutasema ni za wapi, mpaka ziko na ID number. Kila kitu. Ya pili ndio hii hapa. Title number iko, tutasema ni wapi, approximate area iko, kuna registry map number iko, tutaisoma. Tuko na this is satisfy that Esther Wanjiru. Hiyo ni ya pili. And they are very original. Mams, ni original. Is this fake?
Kabisa kabisa.
Is this fake?
No.
Is not fake. Another thing, tuko na ingine ndio hapa. Ziko hapa zote mpaka district land register. Hii ni ya utawala. Si vizuri, ama si vizuri ni mention kwenye ziko?
Usi.
Nisi mention. Yes. Watu watasema kitu
Na hizi title deed hakuna jina ya mtoto yangu.
Hakuna jina, walai hakuna jina.
Yote yote ni Esther Wanjiru.
ya nani hapa? Zote ni Esther Wanjiru. Esther Wanjiru, hakuna jina ya mtu anajiita hapa kama John. Hakuna jina ya John hapa. Mtoto anaitwa John nani, mama? Anaitwa John nani?
Mtoto wangu anaitwa John Kimani.
John Kimani. So, ma'am, can you appreciate this lady? Unaweza tu appreciate.
Nimefurahi.
If you have any word mwambia, mwambie.
Nimefurahi kwa sababu umeniletea title deed.
Yes.
Nakwambia mambo yako sasa itaenda sawa.
Asante.
Nakwambia tukitoka hapa tunaenda kwangu.
Sawa.
Nimeshukuru sana. Hata John akiona hizi atafurahia.
John atafurahia.
Atafurahia. Na nimekwambia tukitoka hapa tunaenda kwa nyumba. Na nimekwambia hii mambo mpaka John atoke hosi. Hakuna mtu mwingine tutaongea na mambo na hii mpaka baba yake. Juu nimekwambia baba yake hajajua mimi kuna mambo Nimejua.
Mama, zishike ukiongea. Mwambie yote.
Nimeshukuru, nimeshukuru sana. Asanti.
Oh, sikuwa niende. Sasa mama, okay, ulikuwa na malizana naye. Malizana naye basi. Ulikuwa unasema sasa sijui nini. Malizana.
Haya.
Sasa kutoka hapa ni kuenda nyumbani.
Sawa sawa mama.
Nitapiga simu, niko na gari nyumbani, ukujiwe. Sasa ukikujiwa ukuje tukae na wewe kwa nyumba.
Haina shida.
John akitoka, sasa hiyo mambo ingine ndio tutaongea. Na kwa sababu umenifanya vizuri, mambo yako itaenda vizuri.
Haya, sina lingine la kusema pia mimi mama nimeshukuru. Nimefurahia venye nimekukabidhi document za mtoto wako. Sasa unajua hizi ni za John, si za Esther.
Si za Esther.
Sasa nimeshukuru yani pia nimeona wewe ni mzazi mzuri.
Sasa serikali ndiyo itajua hii nini itarudi kwa John aje.
Sawa sawa. Haya.
Sasa nimefurahi sana.
Sana.
Okay, mama. Mimi napenda kuuliza maswali mingi. Na sasa hii mambo utataka ifikie mzee ama hautataka ifikie mzee? Kuuliza pia si vibaya ni kujua.
Hii mambo nimeambia Eliza tutagoja John juu unajua niko na uchungu. Sijawahi mwambia ati nimejua amezaa nje.
Hujaambia mzee,
Sasa nataka John akikuja nikimpatia hii sasa mzee atajulia hapo. Kwa sababu ni lazima hata baba yake amuulize kwa nini unakataa huyo msichana. Lazima amwambie simwezi kwa sababu mumezaa na yeye na mimi ananitaka. So hapo ndio baba atajua.
Hapo ndo baba atajua. So pia unataka baba ajue,
Na John akikuja aseme hataki baba yake ajue, mi sina shida.
Hauna shida.
Mi sina shida. Naweza kaa hivyo.
Unaweza kaa hivyo na ukanyagie.
Na nikanyagie.
Na wakifika mahali waweze kulazimisha mtoto kumleta kwa hiyo familia, huyu mtoto ametoka hapa.
Sasa hao ndio watajua venye wataenda na huyo mtoto, lakini sio mimi. Lakini kwangu hatakuja.
Hatakuja kwako.
Hapana, sitamkubali.
Hutamkubali.
Lakini kama baba John atakubali ampeleke kwa shamba ingine yenye atanunua peke yake, lakini si yenye tumenunua na yeye. Ampeleke na huko ama akamkombolee nyumba na huko. Mi sina shida.
Huna shida. So wewe na wewe usifike mahali ukuwe msaliti tena. Umenisikiza?
Nimesikiza.
Usifike kwa sababu unaweza jifanya mzuri tena ufike kwa mama tena uziibe uzitoe. Mamu, hizi vitu ukifika hata zisikae kwako.
Hii hawezi.
Kama unajua lazima huyu anaweza kimbia aenda afanye mambo yake, anajua anaweza kimbia kwa polisi.
Hawezi chukua tena.
Yaani nafikiria tu venye maybe anaweza kimbia kwa polisi ama aanze kutafuta wakora ama afanye aje.
Mimi ni mama amekomaa.
Wewe ni mama amekomaa.
Niko na matitle deed mingi sana.
Na hawezi ipata huko kwa nyumba.
Hawezi ipata.
Hawezi.
Okay, mama nao usifike mahali huyu msichana umruke.
Siwezi mruka.
Sio pia unaweza sema si nimepata kenye nilikuwa nataka.
Siwezi mruka. Mimi nakuanga na utu.
Umruke maybe.
Hapana.
We mama akikuruka unitafute.
Nitakutafuta obvious. Niko na namba yako sasa. Lazima nikutafute.
Mama usimruke. Haya sasa mama.
Sitamruka.
Sasa mama mimi sitaki maybe nikuwe na wajosha. Mama si unajua kuomba?
Eh.
Unajua kuomba?
Eh.
Hii safari ni mrefu. Nataka tushikane tu mikono, labda utuombe, tumalizie na uombe hizi documents. Ni kweli? Tushikane tu mikono tuombe. Kanini ya leo tu. Yes.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele yako kwa sababu tumetoka mbali na umetushikilia. Tumefika hapa, uko pamoja nasi. Nimeshukuru kwa sababu hizi title deed nimezitafuta kwa muda mrefu. Nimeshukuru kwa sababu mwenye alikuwa nayo Mungu amekubali tuipate na tukaipata saa hii. Nimeshukuru kwa sababu ya Eliza, kwa sababu ametuletea title deed. Na nimeomba Mungu Eliza utushikanishe na yeye, tukae na yeye, tuende safari pamoja. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. As the team Kituo Smart KE TV family, this is how now we have. Wanasemanga jamaa, hivyo ndo tumeifanya. Na pia sisi tunashukuru Mungu, tumesema asanti kwa wale wamesimama na since day one up to now. Tunazidi maybe kufanya mambo yetu, tunapata wenye wanasaidika na wengine wanasaidika na wengine wanasaidiwa na wengine wana learn, wengine wanasoma lesson, wengine wanaemba, wengine wana create entertainment, wengine wanafanyaje mama? Wengine wanafanyaje? Wengine wanafanya hivyo, si ndio? Wengine wanacheka. So mimi nimesema asanti, Mungu azidi kuwa nazi. Director, tuko sawa? Mungu azidi kuwa nazi na kuwa na sisi kabisa. So sasa mama amefurahia, anafanya hivi. John akitoka hospitali, mama mwambie anitafute. Mwambie anitafute, tukae chini tupige story kidogo, tuone itakuwa namna gani. So mimi nimesema thank you whichever time manze you have been watching at Kituo Smart KE TV. Thank you us wana Kituo Smart KE TV for what I've been watching since day one up to now manze. If you have something to comment, you can comment down there at Kituo Smart KE TV. Utuambie tumefanya uamuzi mbaya ama uamuzi mzuri. And if you feel that we help or uko interested na story zetu, comment down there at Kituo Smart KE TV na utukomentie kidogo, you are doing a good job, cause tunajaribu kusaidia wenye wanasaidika, tunajaribu kusaidia wenye hawatakubali kusaidika kama hawajui mambo venye iko. Na kama pale nje pia uko na story ya kushare na sisi, unatupigia simu kwa 0714 15 22 08, namba iko hapa chini ya screen. Umeona namba iko hapa chini ya screen. Na kama haujatufollow TikTok account ndio hii hapa ya TikTok, unaingia pale una follow. WhatsApp iko hapo, unatupigia na tunaweza kuongeleshana vizuri. Mimi sina lingine, mimi nimesema asanti na tupatane next time. Bye bye.